Hayataniwi nimeona o mapenzi, kumbe mapenzi hayajaribiwi. Mapenzi, kumbe mapenzi hayataniwi nimeona o mapenzi, kumbe mapenzi hayajaribiwi. Mapenzi.
Ah, mtaalamu, nimemleta rafiki yangu Morris, sasa umsaidie.
Morisi, Morisi ene matatizo sana Morisi. Ene jini ene tumwa ujinini ene kuja duniani ene tafuta vijana ene kukuona wewe ene kukupenda. Ene Morisi ene fika hapa ene saidia wewe ene jini acha kufuatilia ene fanya mchezo ene jini kukuchukua ene kukupeleka ujinini.
Shakila, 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 Maimuna, Maimuna. Naona sasa mmekatalia duniani na mmetekwa na mapenzi ya binadamu na mmesahau kabisa kazi iliyowaleta. Ona sasa siku zimeshaisha ambazo nilikuwa nimeshawapa. Mnajua mimi nimepitia wakati gani kule?
Lakini dada wa bahari, ungetupatia nafasi nyingine tena.
Ndio kusema kwamba hivi hamtaki kutoka duniani.
Hapana dada wa bahari, tupo njiani kuwaleta wale watu, ila kuna mtihani mgumu sana kwa mganga.
Ene kukusaidia sasa, ene kukupa sharti moja ene liweza ene jini kukufuatilia wewe tena itowezekana. Ene toka hapa enenda moja kwa moja mpaka baharini. Ene fika baharini, ene maji ene magoti, ene shika mkono kwenye maji, ene toka na kitu chochote ene leta hapa.
Mganga ndo anasaidia wale vijana.
Mapenzi ndio yamekaa kwenye akili zenu. Hebu naomba mfanye kazi ambayo iliyowaleta huko. Sina mengi ya kuzungumza. Sasa mimi naondoka.
Ene kuja kuchanganyia na dawa ene kukusaidia. Bila hivyo hawezi tena ukaishi duniani. Ene matatizo makubwa sana kijana, ene matatizo. Ene sahihi kwako, ene yule mwanafunzi kukufuatilia, ene huyo msubiri amalize masomo, ene ndio chaguo sahihi. Ene huyu jini ene kukusumbua sana. Sasa eneweza kuondoka wote.
Huyu si ndo bibi yao na wale watoto? Huu ndo muda wa kuchukua nyayo.
Mosi!
We binti.
Mosi! Mosi!
Morris, ene tupa mchanga.
Ene tupa ulichobeba. Ene tupa. Ene ondoka.
Tafadhali usinichoke. Nimerudi tena kwako, nahitaji unisaidie mganga.
Ene mwalimu, ene kukataza, ene kumfuatia yule bibi. Ene kukataza kabisa, ene acha kujaribu. Lakini ene kufanya.
Nilikwambia hii kazi utaifanya mwenyewe, na hapo nilikuwa simtambui huyu bibi, ila baada ya kumtambua nilifanya kama kujaribu.
Ene kukataza mwalimu, ene kukataza kabisa, ene ile kazi niachie mimi ene kuifanya. Ene wewe kwenda kuifanya nini sasa? Ona, unaharibu kabisa.
Naomba unisaidie. Nisamee mganga, najua nimefanya makosa.
Mwalimu, ene kasirisha mizimu, ene kasirisha mizimu kabisa. Ene kukusaidia mara ya mwisho.
Kuna kitu nahisi haiko sawa.
Kitu gani iko bibi?
Kwa sababu yule binti ambaye alikuwa tunataka kumtoa kafara amesaidiwa na mganga.
Oh. Kwa hiyo Madam Juliet ameenda kwa mganga?
Unauliza swali? Itabidi tumfuate huyo mganga pamoja na huyo Madam Juliet.
Na waagiza kwa yule mganga mkaonane naye huko.
Ene kukusaidia mara ya mwisho tena, ene kukusaidia ya mwisho, ene rudia tena kusaidia ya mwisho. Ene kosee, ene kukuacha kabisa.
Basi sawa mganga, sitarudia tena kuharibu. Naomba unisaidie na nitafuata kama utakavyoniambia.
Sasa ene sikiliza kwa makini. Ene acha kumfuatilia ene yule bibi, ene ikazi ene kuifanya mimi mwenyewe. Sawa?
Sawa, nimekuelewa mganga.
Ene usijaribu tena ene kumfuatilia. Ene amekusamehe tu, ene kumfuatilia tena, ene kukuua kabisa. Ene ikazi, ene niachie naifanye ni mwenyewe. Sawa? Ene ondoka sasa.
Vipi? Unaogopa eh?
Maskini mganga, unajikuta wewe ni jari sana, si ndio?
Ene mngeondoka ene kabla kukasirika, ene kukasirika, ene kuwafanya kitu kibaya.
Ni kwa nini umemsaidia Madam Juliet?
Sasa ene kumsaidia, ene kutaka nini?
Unajifanya unaujua wa mbele, si ndio? Sasa sisi tunaujua wa nyuma.
Ene nyewe watoto wadogo sana. Ene ondokeni, ene kabla kukasirika, ene kukasirika.
Mganga, Siku nyingine ukirudia kutoa msaada, tukija hapa tutavuruga aka kakibanda kako
pamoja na wewe.
Na leo tunasema kama ulivyosema wewe, ene tunaondoka na sisi.
Mimi
Unajua kuna kipindi ninapokuwa busy lazima nikwambie kweli niko busy. Siwezi nikakuficha na kuficha nini. Ubize kwa sisi walimu mara nyingi tunakuwa nao kila muda. Lakini sione kama ni tatizo kwa sababu tumepata muda pia. Huu muda unatosha kuongea mimi na wewe.
Mwalimu, mimi hapa nahitaji kupeleka nyumbani kwetu.
Nyumbani kwenu?
Ndio.
Sawa, vizuri. Ndio tunaenda sasa hivi.
Hapana, mapema sana mbona?
Kwani nyumbani kwenu si ni hapa au?
Nyumbani kwetu sio huku. Bali nyumbani kwetu ni mbali sana cha kwanza, ila sio juu wala sio chini.
Ina maana pameeleaelea tu, si ndio?
Naweza nikasema ni hivyo, lakini nitakufafanulia siku nyingine.
Okay, sawa, vizuri, lakini twai kwa sababu mimi mwenyewe nawahi nyumbani na kazi za kufanya.
Okay, twende.
Mwalimu mgeni huyo, mwalimu.
Samani dada, kwanza habari yako?
Salama za wewe.
Umenisimamisha hapa, sijui una shida gani na mimi.
Geuka kidogo.
Nigeuke nyuma?
Ndazunguka kidogo. Naona matatizo haswa tena makubwa sana. Wewe hapo we binti wewe.
Ni kweli nina matatizo, lakini wewe umejuaje kuhusu mimi?
Ukiwa una shida na utanipata.
Huyo mbwa yule pale. Sikiliza wewe mbwa, usichukulie kama unavyodhani. Alafu nilikuonya mara ya kwanza, lakini hakutaka kunielewa, na ninatoa onyo mara ya mwisho, kaa mbali na mwalimu mgeni. Na kwa leo sitokufanya kitu chochote kile, kwa sababu hapa ni hadharani, utaaibika.
Sikiliza mbwa wewe, dada yetu hawezi akakaa analia ovyo ovyo kwa sababu yako wewe, mbwa mdogo usiko na akili. Leo tunatoa onyo, likijirudia tena hili tutaonyesha maajabu yetu.
Kuna watu wana maajabu zaidi yenu. Sasa hata mimi pia siwezi kufanya maajabu yangu hapa. Tusubiri hiyo siku mtakofanya maajabu nyie, ndio mtajua na mimi maajabu yangu yako wapi.
Mwalimu mgeni huyo, mwalimu mgeni huyo, mwalimu mgeni huyo, mwalimu.
Habari yako dada?
Salama za wewe udugu?
Nzuri. Tumeonana mara ya pili, sijui unanikumbuka?
Ya, nakukumbuka mpendwa.
Basi vizuri. Na ulisema kwamba unanifahamu zaidi ya mimi ninavyojifahamu. Basi ningependa uniambie chochote ambacho kinanihusu mimi.
Labda uchukua namba zangu za simu utanitafuta.
Basi sawa, nitajie namba yako.
07 80 56 39 50.
Wewe hivi wewe, si nilikwambia ukae mbali na mwalimu Hamisi, lakini hukutaka kunielewa. Umerudia tena na nikakuacha tu. Sasa nakwambia tena, kaa mbali na yule mwalimu.
Nisikilize kwa makini we binti, nahisi unijui vizuri mimi ni nani.